Ndugu mtazamaji wangu, kwanza nikukaribishe wewe katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Da Live Trends, ambaye wewe kama ni fans, kama ni mwanafamilia wa chama letu hili hapa la kijanja, kwa sababu hapa ni sehemu pekee ambayo tutapiga mastori kwa comments, watu tutajibishana kitu ambacho hakipo sawa, lakini pia tutaweza kuambiana ukweli pale ambapo tumeambiana ukweli. So usisahau kusubscribe, lakini na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Tunafahamu kabisa mwanadada Tanasha Donna amekuwa akiandamwa na mambo mengi sana na watu wakimjia juu kutokana na vitu ambavyo anavifanya au na vitu ambavyo inamkabili, kwa sababu Tanasha Donna tumeona kabisa amepewa ule ufalme ama amepewa ule umalikia, amepewa ule uqueen wa kuweza kuiongoza Afrika kwa kuwa amedeti na mtu mmoja maarufu sana ambaye ni mtu mzima Diamond Platnumz, na ameweza kupushiwa na ameshaye kufanya kazi na mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho hakiwezi kutokea kwa msanii ambaye unaanza na ukafanya kazi na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini watu wengi wamekuwa wakimlaumu Tanasha Donna kwa sababu hajatumia fursa hiyo vizuri, kwa sababu hatuoni deals zozote, hatuoni kitu chochote ambacho kinaendelea, hatuoni vyovyote vile ambavyo vinaweza kuhappen, ambapo watu wameweza kuja juu na kuanza kumshutumu Tanasha Donna na kumwambia kwamba ebana anazingua kinoma noma, hivyo inabidi abadilike ili awe miongoni mwa wale watu ambao watu wanahitaji kuwa kama hao ambao wanataka kuwa. Ambapo Tanasha Donna siku zote tumemwona akiwa mwanamke ambaye yupo cool, kitu ambacho watu wengi hawajataka. Lakini baada ya shutuma hizo au baada ya watu wote hao kumjia juu, basi Tanasha Donna akaona kwa sababu alomwambia ni fans wake na yeye ana kila sababu ya kuweza kujibu shutuma hizo ambazo Tanasha Donna aliweza kuandika maneno ya Kiingereza, lakini baadaye nitakuja kuyatafasiri. Alisema gossip dies when it enters on the ear of a wise person. Anakuambia kwamba uvumi wowote huweza kufa pindi tu utakapoingia katika masikio ya mtu mwenye busara. Unaambiwa mvumi bana huweza kufa pindi tu utakapoingia katika masikio ya mtu mwenye busara. Na hii inamaanisha kwamba mambo yote ambayo yalikuwa yanasemwa kuhusiana na Tanasha Donna ni ya kupuzwa na wala si hayana ukweli wowote, kwa sababu watu wengi wamekuwa akisema kwamba hili mara akisema vile, yani kila mtu akiongea lake, lakini kumbe tu bana Tanasha Donna anaonekana akiwa mwanamke ambaye anajielewa na anajitambua kinoma noma, na haijawahi kutokea Tanasha Donna akafanya vitu ambavyo sio vya msingi kama ambavyo watu wengi wanavifanya. Hivyo Tanasha Donna kuonekana mwanamke ambaye anajielewa kuliko wanawake wote wale au kuliko mwanamke yoyote ambaye ameshawahi kudeti na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu ni mwanamke ambaye anafikiria mara mbili mbili kabla ya kufanya kitu. Tumeona shutuma zetu, shutuma za watu wengi walikuwa wanamkaripia Tanasha Donna kwamba aliweza kupewa vitu vingi au aliweza kupewa mlolongo mwingi au aliweza kupewa zile brand na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini ameshindwa kuzitumia. Mfano mwanadada East, Original East aliweza kuandika my sister Tanasha, hilo gazeti lote uloandika ni la nini sasa jamani? Na hapa aliweza kumsema baada ya Tanasha Donna kuandika mambo mengi sana kuhusu nyimbo yake ile ya Sawa ambayo aliweza kuitoa mwezi mmoja uliofika, ambapo alikuwa anaisifia na kusema kwamba bana nyimbo ile imeweza kufikisha 1.5M plus, ambapo sio jambo dogo kwa mtoto wa kike. Akaweza kujisifia kwamba watu wanampenda, yani vitu vingi akaweza kujisifia, ambapo watu wengi wakawa wanamuuliza, baada ya wewe umeuahidi mashabiki kwamba unakuja kutoa ngoma mpya, mambo ya nyimbo ya zamani yanatoka wapi? Kitu ambacho watu wengi hawajapenda na wakaamua kumshushia Tanasha Donna maneno kama yote kama hivyo, ambapo Tanasha Donna ndipo akaona sasa hii haya yashakuwa makubwa, jambo lishakuwa disco lishaingiliwa na Masai, ndipo akaamua kujibu kupitia ukurasa wake wa Insta na kusema kwamba uvumi huweza kufa pindi tu unapomfikia mtu mwenye busara au mwenye masikio ya busara, kwa sababu unaambiwa maneno ya uvumi yakimwingia masikioni mtu mwenye busara huweza kufa na hauwezi kusurvive siku zote, lakini uvumi ukimwingia mtu ambaye hana masikio ya busara, basi uvumi huo utaendelea na utaendelea. Basi ndipo Tanasha Donna alivyoendelea kujibu, lakini pia Tunajua Tanasha Donna aliweza kusemwa mengi sana na huyu dada ambaye alishawahi kusema sijaona Mkenya so slow and boring kama Tanasha. To be honestly, watu wengi wanamsahau polepole. Huyu dada aliendelea kusema kwamba na kumgea ukweli Tanasha kwamba watu wanaanza kumsahau polepole kwa sababu amekuwa akitoa promise nyingi kuliko vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya. Hivyo basi watu wengi watampuuza na kumuona kwamba always yeye akiongea ni vitu ambavyo haendi kutekeleza wala nini. Kwa hiyo alikuwa anatoa tu maoni yake kwa Tanasha Donna kwamba kama anawezekana kuacha jambo hilo basi aliache na aendelee kufocus kwenye kazi na afanye kazi. Lakini pia hajaishia tu kusema hivyo, akaendelea kusema kwa hili wabongo wamewashinda wa Kenya kwa mbali. Kama ni mbongo angeshachukua hii fursa yote na kutoa mahit song back to back na madil kama yote. Hapo ndipo ambapo anaanza kumkompea Tanasha Donna na wanawake wa Tanzania. Akasema Tanasha Donna inatakiwa aige wanawake wa Tanzania ambao unakuta akigewa chance kama hizo huwa wanafanya back to back song, lakini vile vile atapewa madili kama yote kwa sababu anajua kabisa kitu gani ama brand gani ambayo ameshapewa na mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo lakini Tanasha hafanyi hivyo hivyo, watu wengi kukuta kumlaumu sana Tanasha Donna kwa sababu ni kama anazingua fulani hivi, kwa sababu kitu anachokifanya ni kitu ambacho kinaboa mashabiki na mashabiki hawajakipenda, na ndio maana watu wengi wakaamua kukipenda. Lakini kitu kingine ambacho aliambiwa pia, aliambiwa honestly watu wamechoka kungoja, sometimes big coming bla bla kibao, ambapo alimwambia Tanasha Donna amekuwa mtu fulani wa kuahidi something big, kuna kitu kikubwa kinakuja, kuna mambo makubwa yanakuja, lakini at the end of the picture hatuoni kitu chochote ambacho kinaweza kuhappen. Basi hicho ndio kitu ambacho watu wengi kinawaboa na kimeshawashinda kusubiria kwa Tanasha Donna. Tanasha Donna amekuwa mtu wa kuahidi sana kuliko vile ambavyo watu wanategemea. Watu walikuwa wanategemea Tanasha Donna akisema kitu kinakuja, basi haikai wiki mbili wiki tatu basi ngoma inaachiwa, kama ilivyokuwa kwa mtu mzima Diamond Platnumz na wanawake wengine. Basi akikwambia kuna kitu kinakuja, basi tunajua kabisa kuna kitu kinakuja. Mfano rafiki yake Nandy alisema kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika sijui, basi kweli kikafanyika, Nandy Bridal, na kweli tukaona tukashuhudia. Lakini kwa Tanasha Donna si hivyo, amekuwa na ahadi nyingi sana kuliko vile ambavyo watu wanasubiri atekeleze. Tanasha Donna anakuwa anaahidi watu, lakini kwenye utekelezaji ndo huaga sifuri. Basi hilo sasa alivyoona hivyo na watu kumsema kinomanoma, ndipo Tanasha Donna akaamua naye kuja na kuweza kusema kwamba bwana, uvumi siku zote huweza kufa, huweza kupotea pindi tu utakapomkuta mtu mwenye hekima. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Tanasha Donna kwamba inaonekana haya yote ni uvumi, lakini Tanasha Donna yupo katika projekti zake na anakuja kudondosha vitu vikali kinoma noma. Bwana mtazamaji wangu, una komenti gani kutokana na majibu ya Tanasha Donna kutokana na ule uvumi? Basi unaweza kukomenti hapo chini tukaanza kuchati sisi kwa sisi ili tubadilishane mawazo kutokana na big fans wa Tanasha Donna. Basi usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Bana, mimi nina sign out, tutaonana next time.